Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea na exclusive mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma ya Karimu yupo mtu mmoja anaitwa Salim, na anahakikisha kila kitu kinakaa sawa. Lakini kubwa zaidi ni kuangalia baadhi ya wachezaji wa Kitanzania ambao wanaendelea kulisakata kabumbu nje ya nchi. Lakini leo hii nimeweza kupata bahati ya kuweza kukutana na mchezaji mmoja ambaye anakipiga katika klabu moja ambayo inashiriki ligi daraja la 4 kule nchini China ambayo inaitwa Aquares. Huyu anaitwa Robert Yeremia. Tupo naye leo hii hapa Global TV kuweza kuzungumza naye mawili matatu, kuweza kuyafahamu ni kwa nini basi hajaweza kurejea kule nchini China, na ni kitu gani ambacho au ni hatua gani ambazo alizofikia mpaka sasa hivi na kujiendeleza zaidi katika soka lake la kimataifa. Unajua unapoingia kwenye soka, soka ni ajira na ni ajira kubwa zaidi. Bwana Robert, mambo vipi?
Fresh na waje kama kawaida.
Kama kawa. Tuambie mzee baba, vipi huko China wanasemaje?
Ah, hamna usemi, fresh tu. Yeah.
Klabu ambayo inashiriki ya Aquares inayoshiriki ligi daraja la 4 kule nchini China, ni miongoni mwa klabu ambazo tunaweza tukasema ni klabu ambazo zinazokuza vipaji za vijana. Wewe kama wewe walikuona wapi hao watu labda wakasema wakavutiwa na kiwango chako wakakuchukua?
Kwa sababu nilipofika China mwaka wa kwanza ilikuwa ni ngumu kidogo kuweza kufika kucheza mpaka hizo nafasi, lakini kuna watu ambao niliokuta tayari wako kwenye nafasi kubwa. Wao waliniona mimi kama mchezaji mwenzao, kwa hiyo wakawa wananichukua kwenye games tofauti tofauti, ndio ikafika point nikaonekana, nikaitwa, ndo ikaanzia hapo.
Nani ambaye alikupeleka China au China ulikuwepo pale kwa shughuli gani labda za?
China wamenipeleka wazazi wangu na shule ambayo ilikuwa imenipeleka haswa pale ni masomo. Yeah.
Kwa masomo yakachanganyika na football, si ndo maana yake?
Ya ndio ikawa hivyo tu, kwa sababu mpira pia naucheza na wazee wanajua kwamba naucheza, lakini shule pia naisoma, kwa hiyo ilikuwa hivyo, na bado nilipofika kule nikabidi tu nijiongeze kuona ni fursa zingine ambazo zinawezekana kufanyika, nikafanya.
Unawezaje kutenga muda wako wa football lakini pia na muda wako wa kuingia darasani kuendelea kusoma vitu vingine ambavyo vilivyoweza kukupeleka pale China, kwa sababu tunajua mpira nao unachukua muda mwingi sana katika kuweza kula muda mwingine labda wa masomo.
Timetable ya madarasa haikuwa ngumu sana, ni tofauti labda na mtu mwingine anavyofikiria, labda vyuo vya huku, vyuo vya kule timetable sio ngumu, inaweza ikawa labda ni vipindi vya asubuhi au ni asubuhi na mchana, then jioni nikapata muda tu mzuri wa kufanya mazoezi na mambo mengine yakaendelea.
Bado unaendelea na Aquares bado katika mkataba wako wa kuendelea kuitumikia hiyo klabu?
Hapana, nilishaachana nao mwaka juzi nafikiri tulishamalizana. Yeah, kwa sasa hivi siko katika timu yoyote.
Au kukwambia labda uendelee nao, au labda kuna timu nyingine ambayo uliweza kuipata pale pale China au nje ya China?
Sikutaka kuendelea nao mimi kwa sababu niliona imetosha, kwa sababu sikuwa napata kitu chochote extra by that time. Niliona nijiongeze niweze kupata movement zingine, ndio nikawa nimefanya trials sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Kama sehemu gani na sehemu gani labda ambazo unaweza kufanya wewe trial?
Nilifanya trials Spain na pia nimefanya trials Uzbekistan,
Spain timu gani labda?
Palamos, yeah, ambayo inashiriki daraja la tatu.
Okay, sawa sawa. Na huku Aquares wakati ulivyokuwa ukicheza pale, hakutokea klabu yoyote kutoka pale pale China labda ikapenda huduma yako ikasema bwana, sisi tunakuhitaji tuweze kupata huduma yako kwenye hii klabu yetu?
Kusema klabu nyingine ilikutokea, hapana, haikutokea, lakini ni labda kwa sababu ya kanuni zao. Kuna madaraja mengine yanaweza kataka mchezaji, lakini kanuni ikawa ina ugumu, kwa sababu kuna daraja ambalo China wa Afrika hawawezi wakacheza. Iko hivyo, kwa hiyo ni ngumu sisi kumove. Unaona?
Afrika?
Yaani sio Mwafrika tu, yani foreigners, kuna daraja ambalo hawawezi wakacheza. Not la pili nafikiri kama sio la tatu, sina uhakika sana, lakini kuna daraja ambalo foreigners hawawezi wakacheza kabisa.
Daraja la ngapi hilo?
Kwa hiyo ugumu unakuwa pale, kwa sababu mtu kutoka daraja la 4 kwenda kucheza daraja la kwanza straight inakuwa sio rahisi hivyo. Kwa hiyo inabidi labda mtu aende step by step, lakini kuna step katikati pale inakuwa kama ni kikwazo. Unaona? Yeah.
Haikutokea labda wewe mwenyewe ukasema kwamba okay fine, nimemaliza mkataba wangu na hawa jamaa, sasa nahitaji niendelee kubaki hapa hapa China, kwa sababu tunafahamu soka la China linalipa sana na masuperstar wengi sana wa duniani huwa wanapenda kumalizia soka lao China, mataifa kama vile Uarabuni. Vipi hilo kwa upande wako wewe kama wewe Robert, ukitaka kujaribu kutafuta timu zingine ambazo ziko ligi kuu ambazo zinashiriki ligi daraja la kwanza na ligi kuu pale?
Nilifikiri kufanya hivyo, lakini sikutaka iwe ndo mwanzo wa maisha yangu pale. Nilitaka nianzie sehemu nyingine kama ulivyosema awali kwamba labda nije kumalizia China, lakini sikutaka iwe ndo mwanzo wangu wa maisha makubwa pale. Unaona, nilishaanza, imefika sehemu ambayo nimeona Yametosha, nifanye kitu kingine sehemu nyingine, then kama nikumalizia nitakuja kumalizia sehemu pale China.
Una wakala?
Agent wangu pia ninaye.
Agent wako labda kukutafutia timu yoyote, labda atakukwambia ukiachana na wewe sasa, ambaye labda umesema kwamba mimi ngoja nichukue hatua, kwa upande wa agent wako vipi, na yeye mwenyewe kukuletea ofa yoyote au ni ofa hizo ambazo zinazotoka kwa China na mataifa mengine?
Agent wangu ananiletea ofa tofauti tofauti, lakini China hakuniletea ofa nyingine yoyote. Aliniletea ofa ambayo iko Spain kama nilivyokuambia hapo awali, mpaka nikaenda Uzbekistan, na pia kuna ofa ambayo amenieleza bado hatujafikia kwenye mwafaka ya Dubai. Yeah.
Na huko kote ushaenda kufanya trial au ndo bado kuna vitu process zingine ndogo ndogo ambazo umekwisha kuziandaa ili kwa ajili ya kwenda kuanza career yako mpya?
Kote nimeenda, Dubai ndo iko kwenye planning, lakini kote nimeenda tayari, Spain na Uzbekistan pia nimeenda.
Plani zako sasa ni zipi hapo? Vipi, tunaangukia Hispania au tunaangukia huko Dubai?
Kwa sasa hivi naona Dubai nikaone inakuwaje, kwa sababu Spain nilishaenda, nilifanya vizuri, nikapata team, lakini kwenye makubaliano ya mkataba kidogo kulikuwa kuna changamoto, kwa hiyo sikuweza kukubaliana nao, kwa hivyo sikusign, ndio ile offer ikawa imeenda hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu tuangalie upande mwingine tuone inakuwaje Dubai. Yeah.
Watanzania wengi sana huwa wanakimbilia kwenye mataifa ya kama vile wanakimbilia Uingereza, na wengi ambao tuliweza kupata nao mahojiano unakuta wengi wanachezea Uingereza, Austria, wengi wapo pale. Vipi wewe kwa upande wako kufikiria haya mataifa mawili haya kwenda kufanya trial katika hizi ligi, kwa mfano pale ligi ya Uingereza au labda ligi ya Australia, ligi ya Ujerumani, katika zile ligi kubwa?
Ninafikiria mambo hayo pia, lakini huwa naangalia uwezekano wa kuzi overcome zile changamoto, kwa sababu kuna sehemu zingine ukiplani kwenda au kufanya trials, maanake unaweza ukapoteza muda mwingi kwenye kuplan, alafu ikafika ukaenda mambo sawa yakawa vizuri au yakawa vyovyote itakavyokuwa, lakini ukawa umeshapoteza muda mwingi. Mimi naangalia sehemu ambayo nikiletewa offer, naangalia sehemu ambayo ina uwezekano kwanza kupata visa kiurahisi, kwenda kuweza kusettle mambo mapema, unaelewa? Kwa sababu siwezi nikakaa nasubiri labda visa miezi 6 7, muda unazidi kwenda, unaelewa? Na inabidi nifanye kitu ili niweze kumove, unaona? Kwa hiyo muda nafikiri huwa unanifanya naamua nchi fulani ya kwenda kwa sababu ya visa, upatikanaji wake.
Kama mchezaji kuna mazingira ambayo kwako wewe ukiyaona unaona kabisa haya ni mazingira rafiki sana kwangu mimi. Vipi kwa upande wa China, kwa upande wa Spain na kwa upande wa Dubai? Ni sehemu gani ambayo wewe unaona kwamba kama ningeendelea kubaki hapa ingekuwa vizuri zaidi, au labda kama ningeenda hapa ingekuwa pia nayo ni vizuri zaidi? Ni sehemu gani ambayo wewe ambapo katika hizo sehemu zote tatu ambazo tayari umekwisha kupita unaona ziko?
China ni rafiki kwa sababu pia nimekaa muda mrefu, mazingira nimezoea, hali ya hewa nimeizoea, na watu pia nimezoea, na ligi yake ina changamoto kiasi chake. Ninaweza nikasema ni sehemu nzuri, lakini kwa sababu kuna daraja ambalo foreigners hawawezi wakacheza, naona kama sio sehemu nzuri sana kwa mimi, kwa sababu siwezi nikaendelea kucheza daraja ambalo liko chini miaka yote. Unaona, kwa sababu plan zangu nisogee nicheze daraja ambalo liko juu zaidi, unaona. Kwa Spain nafikiri ilikuwa ni sehemu sahihi zaidi, unaona, kwa sababu nilienda, we had good time, nilienjoy, mpira ulichezwa mwingi, tulionyesha uwezo, makocha wakakubali hivyo, lakini kuna terms ambazo hazikuwa sawa tu kidogo kwenye mkataba, ndo ambazo zilileta ugumu kwangu, na ndo maana tukashindwa kufanya kazi pamoja. Yeah.
Okay, tunafahamu sasa hivi kwa China kuna ugonjwa wa corona. Wewe wakati unaendelea kucheza pale China katika hiyo klabu ya hiyo klabu ambayo ulikuwa pale ukiitumikia, ugonjwa ulikuwa tayari umeshaingia pale nchini China?
Hapana, kwa sababu mimi nilishaachana nao nyuma kidogo hapo awali, nilishaachana na ile team, tulikuwa tushamalizana. Kwa hivyo ugonjwa umeingia kipindi pia mimi sikuwa China, nilikuwa nimeshaenda sehemu nyingine kwa ajili ya majaribio, lakini corona imeleta impacts kubwa, kwa sababu hata sehemu ambayo nimeenda trials haikuweza kukamilika kwa sababu ya hiyo issue ya corona na nini. Kwa hivyo gathering zote zilikuwa stopped. Kwa hivyo tulishindwa kufanya mazoezi kama ya team. Kwa hiyo nilishia tu kufanya individual ambao trial haikuwa imekamilika.
Kwa hiyo ina maana tuseme kwamba ulitamani kuendelea kubaki pale na kama try ingekubali, lakini corona ndio ilikuwa ni sababu ya wewe kufanya umove kwenda kwenye mataifa mengine.
Hapana, corona haikunifanya mimi niondoke pale, Lakini nilishaondoka kabla.
Yaani ulishaondoka, uliniambia tayari uko tayari umeshaondoka. Sasa awamu hii ya pili, yani kuna maelezo yako ambayo uliweza kuzungumza hapo, ukasema kwamba tayari ulikuwa umeshafanya trial kwa baadhi ya club pale. Inaweza kawa ni sababu sahihi ya wewe kutokufanya kutoweza kurudi tena China kwa kipindi hiki kwenda kuitumikia club labda nyingine ambayo itakaweza kuleta ofa kwa sababu ya ugonjwa wa corona.
Hiyo ni sababu ambayo inaweza kanivuta nyuma mimi kutokutaka kwenda tena kukaa kwa muda mrefu China kwa sababu ya huo ugonjwa, kwa sababu maambukizi yake yanakwenda kwa haraka sana. Unaweza kuona kwamba ni mchezo tu labda unaenda kucheza na vitu kama hivyo, lakini ukaishia kupata alafu ikawa end of career na vitu vyote vikashindwa kuendelea.
Unacheza namba ngapi na namba ngapi labda?
Mimi nacheza top striker namba 9 na behind the striker namba 10. Yeah.
Mchezaji gani ambaye huwa anakuvutia sana ukiwa unamtazama? Unaona, da, mimi natamani nifikie ndoto kama ya huyu jamaa, lakini pia niivuke. Maanake tumemwona Musa Sane, tumemwona Mbwana Samatta, role model wake alikuwa ni Mgosi, lakini leo hii ukimwangalia Samatta na Mgosi, sawa, Mgosi atabaki kuwa kama mmoja kati ya wachezaji ambao ni role model kwake, lakini pia ambaye amevuka viwango vya juu zaidi kwa Mbwana Samatta.
Kwa Tanzania tutasema tunamwangalia Mbwana Samatta kwa sababu amefanya step kubwa na pia yeye ni striker, anafunga, ana positioning nzuri, ana pace na vitu vyote. Lakini kwa striker ambaye mimi huwa namfuatilia na mzingatia ni Harry Kane. Yeah. Pia Aguero ndo mastriker ambao kwangu mimi wananivutia zaidi. Unaona? Yeah.
Ushakufikiria labda kutaka kuja kucheza hapa nyumbani kwenye timu yako ya taifa, ukawa part of ya wale wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Hizo ndoto ninazo na pia huwa nafikiria hicho kitu kila siku, lakini Tanzania kuna sijui ni procedure gani watu wanafuata au sijui viongozi wetu wanaangalia watu kutokea vipi, yani labda wanaangalia wachezaji sana waliokuwa wamebezi huku au vipi, sijui, lakini naonaga inakuwa ina changamoto kidogo, unaona hivyo. Lakini I really wish siku kutumikia timu ya taifa.
Ushakufanya labda juhudi zozote za kutaka kutafuta kiongozi ambaye yupo katika mamlaka za juu pale katika shirikisho la soka Tanzania TFF, ukaweza kupata fursa kuweza kukaa naye ukamwonyesha uwezo wako, ukazungumza naye vitu vingi ambavyo vinakuhusu wewe na kazi yako kwa ujumla ya soka?
Sijawahi kukutana na kiongozi yoyote, lakini kuna watu ambao nimeshawahi kuzungumza nao, waliniambia wanaweza wakanikutanisha na viongozi, na kwa sababu ndo nimerudi, kwa hivyo nilishawajulisha kwamba nimerudi, ndo nasubiri kama wakiweza kunijulisha siku au wakati wa kukutana na viongozi nitakutana nao.
Kwa wachezaji wa Kitanzania labda hauna contact na mchezaji yoyote kama rafiki ambaye unaweza kutenga naye muda wa kuweza kula naye bata, tunasema hivyo kama vijana, ukaendelea kula maisha mengine, ambaye anaweza kawa ni connection mojawapo ya wewe kukusogeza pale katika sehemu ambayo wewe unahitaji kusogea katika timu yako ya taifa labda.
Wachezaji wa Bongo ambao nazungumza nao ni wachache, na pia sio kipindi hichi, ni muda kidogo. Mtu kama Jose Banda, Jose Banda niliwahi kucheza naye kabisa timu moja tulivyokuwa na tunakaa Gongo la Mboto. Sijui kama wana ndugu huo. Jose Banda alishaikuwa Yanga akacheza South Africa kipindi fulani. Yeah. Kwa lakini sasa hivi hatuna communication kwa sababu sijamsikia siku nyingi, hatujaonana hivyo. Na mtu mwingine ambaye naongea naye ni kwenye mitandao tu, ni Tegete. Tegete nilikuwa naongea naye, lakini hatukuwahi kuzungumza swala la kunileta karibu sana na timu ya taifa. Tuliwahi tu kuongea swala la trials za club za timu za Bongo, lakini sio kitu ambacho mimi nilikuwa na plan nacho by that time, lakini tuliongea tu.
Ushakufikiria labda kuweza kurejea hapa nyumbani kuweza kucheza klabu yoyote ambayo inaweza kawa ni sehemu sahihi ya kwako wewe ya kuweza kuonyesha kile ambacho ulichokopo nacho ambacho ulichoweza kucheza huko China ukawa unakifanya kule, lakini pia ukakirejesha hapa nyumbani kikaonekana na baadhi ya watu ambao wanakutazama hapa?
Klabu za nyumbani niko tayari kuzichezea, lakini sio kwa wakati huu kwa sababu nina plan, nataka nicheze kwanza nje, then baada ya muda fulani naweza nikarudi kuja kucheza klabu za Tanzania.
Neno moja kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi ni wana michezo ambao wanapenda maendeleo ya wachezaji wao wa Kitanzania ambao kama wewe umepata fursa ya kuweza kuonyesha kile ulichonacho kwenye mataifa mengine kama vile China, lakini sasa hivi umeweza kupata trial kwenda pale Dubai, lakini na kadhalika hata vile Hispania.
Watanzania waendelee kusupport wachezaji wadogo wadogo ambao wako nchi nyingine, kwa sababu kuna wachezaji wengi wa Tanzania ambao wako sehemu tofauti tofauti, na mtu anapata ujasiri wa kubadilisha uraia wake kutokana na kwamba Anahisi kwamba amekosa value katika nchi yake. Kwa hivyo vitu viongozi wazingatie, kwa sababu kuna watu wanajaribu sana kuja ku get into contact na viongozi wa hizi ya timu yetu ya taifa hapa Tanzania, lakini wanapata changamoto, au watu ambao wana act kama maagent wa Tanzania wanawapa watu hali ya unyonge kwamba unaweza ukam approach mtu lakini aka act so down kwamba yani ana act vibaya kwako au ana act kwamba yeye hajali, unaelewa? Ndio maana mtu anaweza akapata fursa akacheza Dubai au akacheza sehemu yoyote Zambia, wapi, akapata uraia au akaambiwa tu acheze timu ya taifa ya nchi nyingine, hata kama hiyo nchi nyingine haina ubora huo kisoka kukompea na Tanzania, akakubali kutokana na kwamba alikuwa mistreated nyumbani. Unaona, hivyo vitu vinatokea, changamoto hizo zipo. Mtu anajisikia mpweke ndo anaamua kufanya maamuzi ya tofauti. Unaona? Yeah. Kwa hiyo tusapotiane sisi kama sisi, watu ambao wanakuwa kama maagent hapa Tanzania, tusapoti wachezaji wetu wa Tanzania, tusisapotiane kwa matabaka kwa sababu labda huyu ni mtoto wa ndugu yangu au vipi, vitu kama hivyo, ili mpira uweze kusogea mbele na tuweze kufika kwenye maendeleo.
Okay, umetisha sana Robert. Huyu anaitwa Robert Yeremia, ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambaye analisukuma gozi nje ya nchi, lakini pia ameweza kupata fursa ya kuweza kucheza pale nchini China, lakini kwa sasa ameweza kumove pale, ameelekea katika mataifa mawili ambayo tayari ameshaweza kufanya trial, lakini muda wowote kuanzia hivi sasa tunaweza tukategemea makubwa zaidi, si ndio maana yake, kutoka Spain, lakini kadhalika pia kutoka Dubai. Mimi naitwa Aaron Felix, lakini kumbuka zaidi nyuma ya kamera alikopo mtu mmoja hivi anaitwa Salimu, ndio alikuwa anahakikisha.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.